Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kullama salla alayhi almusallun. Wa salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kullama ghafala alayhi alghafilun an salatihi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ala alihi wa sahabatihi alkiram. Radiyallahu ta'ala anhum. Ulaika rijalun qala fihim sallallahu alayhi wasallam la tasubbu ashabi fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhud dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa wa fi riwayatin wala nisfa. Wa qala sallallahu alayhi wasallam inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi faj'alahum ansari waj'alahum ashari wa innahu sayati qaumun yantakhisunahum ay yasubbunahum ala fala tusallu ma'ahum, yani fi masajidihim, ala fala tusallu alayhim, yani ala janaizihim, ala fala tunakihuhum, yani banatakum, ala fala tankahu ilayhim, yani banatahum, alayhim halat la'natullah. A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Jana tumeianza Suratul Mulk ikiwa ni Ramadhani ya kwanza katika mwaka 1446 Hijiria, ambayo ilikuwa ni sawa na tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2025. Tukawa tumeishia aya ya pili ambayo tuliishia kama kupitia kidogo tu. Kabla sijaendelea, tuweke angalizo kidogo, tambihi. Kuna wale ambao ndugu zetu mnakuwa mmekuja baada ya jamaa ya kwanza, kwa hiyo mnakuwa mnahitaji na nyinyi kutekeleza nguzo, ni wajibu kwenu. Basi ni vizuri mnapotaka kusali wakati wenzenu wameshamaliza, ni vizuri kujitahidi kutafuta nafasi za nyuma usali pahala ambapo itakuwa ni rahisi wewe kusali. Kwa mfano jana kuna wengine walikuwa wanaswali njiani hapo. Kusali njiani sio sahihi, na kumkatiza mtu anayeswali ni dhambi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kama angelijua mtu dhambi anazozipata, lau ya'lamu al-maru ma baina yadayhi wa fi riwaya madha alayhi la waqafa 40 sana wa fi riwaya 70 kharifan. Mtume anasema kama mtu angelijua dhambi anazozipata uzito wake kwa kumkatiza mtu anayeswali mbele yake, basi ungeliweza kumsubiri yule mtu aswali kwa miaka 40 ndio amalize. Manake ni dhambi nzito sana. Lakini na sisi ambao tunaokuwa tunakuja tunachelewa, tuhakikishe kwamba tunaangalia ni wapi tunaposalia. Tujaribu kusalia kwa mfano ukutani, au tunaweza kwenda kusalia juu huko ambapo panakuwa pako nafasi. Lakini tunapokuja hapa, kwa sababu kwa mfano kuna mtu mmoja alikuwa anaswali hapa, alikuja kusali wakati sisi tumeshamaliza. Wakati anaswali kuna mtu amemkatiza pale akamziwia. Sasa hii ni sehemu ambayo ndugu zangu inakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo tujitahidi tunapokuwa tumechelewa, tujitahidi kutafuta ni wapi tunaweza tukaswali kwa utulivu, ili tuwaepushe wenzetu na kupata dhambi, kwa sababu kumkatiza mtu anayeswali ni dhambi kubwa sana. Jambo lingine niwakumbushe, tunapoingia msikitini tuhakikishe tunakaa na udhu sawa sawa. Nimeingia msikitini, wakati nimeingia msikitini nimekuta kuna watu wawili wamelala chali, mpaka mmoja nikamtazama alikuwa kushotoni kwangu na mwingine alikuwa kuliani kwangu, wamelala.
Sababu unajua Kariakoo ni mji wa mishemishe, Waarabu wanasema mishwar, mantika taharuki, ni mji wa mzunguko sana. Sasa watu wanakuwa wamechoka, kuna wengine wanatoka mbali, wengine wanatoka Pugu, lakini amekuja hapa mjini anahangaika kwa maisha ili apate riziki yake. Sasa baada ya kuwa panakimiwa, nimewaona wale watu wananyanyuka, wanakaa, wanasubiri kusali. Tujaribu kuwa makini sana, kwa sababu ukilala zile tubu zote za baiskeli zinakuwa ziko wazi, hewa inatoka. Kwa hiyo inakuwa ni hatari kupata pancha. Si mmenielewa? Kwa mfano mtu analala, yuko msikitini, yuko hivi mpaka panakimiwa swala, huu mkao ni pancha, anytime kinaweza kikatoka kitu, sababu wewe umelala huwezi kujua. Si mmenielewa vizuri? Ama kuna wengine msikitini, ni kweli watu wanakuwa wamechoka, mtu kalala hivi kakaa hivi, pana kimya, kad khama sala, kad khama sala, Allahu akbar, huyu anashtuka. Hapana, nenda katawadhe. Mkao unaoweza ukakaa na hata pakakimiwa ukaenda kusali ni mkao kama huu, jalsatu tarabbu, wanaoita mkao wa Kiarabu. Huu ni mkao wanaita tarabbu, na ndio maana katika vitabu vya fiqh wameandika illa man kana mumakkina maq'adatuhu min al-ard, isipokuwa yule ambaye ametuliza makalio yake ardhini. Ukaaji huu wa tarabbu, ukaaji wa wanasema ukaaji wa Kiarabu, lakini mkao mwingine wote ni pancha. Kwa hiyo jamani, nakuombeni mnapokuwa mmelala, ni kweli tunachoka sana, tunatafuta maisha hapa, lakini tunapokuwa panakimiwa, hebu nyanyuka, nenda katawadhe ili uje uswali sala yako hali ya kuwa ikiwa salama. Nadhani mmenielewa ndugu zangu. Tunakwenda katika somo letu la tafsirul Quran. Jana tuliishia alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Yeye ndiye Mungu ambaye amekiumba kifo na akaumba uhai. Kifo kimeumbwa na kifo nacho kitakufa. Baina aljannati wan nar, baada ya kuwa watu wote hamna shughuli nyingine, Mwenyezi Mungu atatoa tangazo, limanil mulku al-yawm, leo ufalme ni wa nani? Mara mbili mara tatu, mwisho atajijibu mwenyewe, lillahi alwahidil qahhar, mfalme ni wa Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu. Kwa hiyo itakapokuwa watu wote tayari, ataulizwa malakul maut, nani aliyebakia? Tambia ya Rabbi, aliyebakia ni yule ambaye hafi, haugui, halali, hasinzii, ambaye ni anamkusudia kwamba ni wewe mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Atamwambia, ebu angalia, hakuna kiumbe yoyote aliyobakia. Malakul maut atatembea dunia nzima, hatamuona kiumbe yoyote, atajikuta amebakia yeye tu. Atakapojikuta amebakia yeye tu, roho yake itatolewa kati ya pepo na moto. Uchungu atakaoihisi ni uchungu mzito sana. Atasema, ya Rabbi, kama ningelijua uchungu huu ningelikuwa na huruma kwa waja wako. Naye atakuwa amekufa. Baada ya hapo sasa ndio itapigwa baragumu kwa ajili ya kufufuliwa watu wote sasa, ili kurudi katika uhai, watu kurudi. Kwa hiyo malaika watakuwa hai ili waanze kutekeleza majukumu yao. Wa kwanza atakuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaika watakwenda moja kwa moja kwenye kaburi lake. Watakapofika katika kaburi, Watampa ishara kwamba ndio ile siku ile, lakini watu wa makaburini watauliza, man ba'athana min marqadina hadha, nani ambaye anayetustua katika sehemu yetu tuliolala? Wataambiwa, tangazo litatoka makaburi yote duniani, hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa bihi almursal, hii ndio ya ile ahadi aliyoahidi mwingi wa rehma. Kwa hiyo watu watafufuka wote, wataanza kuelekea sehemu ya mizani. Sasa Allah anasema alladhi khalaqa almauta, Allah ndiye amekiumba kifo, wal hayata, na uhai. Kwa nini kifo na uhai vimeumbwa? Liyabluwakum, ili akujaribuni nyinyi wanadamu, akupeni mtihani. Ayyukum ahsanu amala, ni yupi ambaye atautumia umri wake kwa kufanya matendo mema. Kwa hiyo hapa sisi tupo duniani, tupo katika mitihani. Matokeo yetu yatakwenda kutoka kesho. Sehemu ya matokeo yataonekana mtu roho inapomtoka. Pale mtu roho inapomtoka, ndugu zangu, anaona kila kitu, kila kitu anaona, kila kitu anakuwa anakiona. Ayyukum ahsanu amala. Allah akasema wa huwa al-azizu al-ghafur. Allah huwa al-aziz. Jina la Aziz katika Qur'ani limetajwa mara 88 katika sura 114. Al-Ghafur limetajwa mara 80 katika sura 114. Wa huwa al-Aziz, Qurtubi akasema fi intiqamihi mimman asahu, Allah ana uwezo wa nguvu za kupindukia katika kumwangamiza yule aliyemwasi. Allah ana uwezo. Ndio maana binadamu wote waliotangulia waliokuwa wafalme, wababe, jeuri, wenye nguvu, wenzetu waliotangulia walikuwa wanaishi mpaka miaka 300, mpaka miaka 1000. Sisi umati Muhammad tumekwenda sana miaka 60, 70, baadhi yetu wachache wanakwenda mpaka 120, 130. Lakini wenzetu kuanzia miaka 300 mpaka kwenda 3000 walikuwa wanaishi, na walikuwa na afya sana kuliko umati Muhammad, na walikuwa ni warefu sana, wenye miili mikubwa kuliko umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana kama utakwenda katika mji wa Egypt, katika nchi ya Misri, ukaenda Cairo, sehemu ile ya mapiramid, kaangalia yale madude, wale watu sijui walikuwa wanakula nini wale jamaa, manake ni jiwe kubwa, tofali kidume kinaweka hapa. Walikuwa hawana mashine za kupandisha hivi, yani ni dude limekwenda juu, pyramid, na ndani kuna sehemu za vyumba mle ndani. Walikuwa ni watu wenye afya. Lakini sisi umati Muhammad, kwanza sisi maradhi hayatuishi, pressure ni yetu, kizunguzungu chetu, stress ni vyetu, vidonda vya tumbo yetu, sijui kichefuchefu ni yetu. Sisi umati Muhammad tumekuwa na mengi sana. Zaidi ya hivyo, sisi umri wetu ni mfupi, lakini zaidi ya hivyo umati Muhammad ni wafupi sana. Sisi wafupi sana ukilinganisha na umma zilizopita. Wa huwa al-aziz, Allah ndiyo mwenye nguvu, fi intiqamihi mimman asa, katika kumwangamiza yule aliyemwasi. Firauni alidai yeye ni Mungu, Allah akampiga shoka akamwangamiza katika bahari wakati anamfuatilia Musa apate kumuua. Qarun, ndugu zangu, alikuwa ni tajiri. Si duniani tunasema kuna matajiri bora kubwa duniani. Sasa Qarun, katika hao matajiri wa sasa hakuna anayemfikia Qarun, na Qur'ani yenyewe inamueleza utajiri wake. Wa inna mafatihahu, hakika funguo zake za strong za kuwekea hela, latanuu bil usba, zilikuwa zinabebwa na vijana, kundi la vijana ulil quwwa, wenye nguvu, vijana ambao wana afya, walikuwa wameajiriwa tu, wao kazi yao kubeba funguo. Wao kazi yao ni kubeba funguo tu basi, Mwisho wa mwezi wanapewa hela. Anaambia nataka draw hii, wanafungua. Anachukua mzigo anaondoka. Na siku ya birthday yake Karun alitembea mtaani, nguo alizokuwa amebeba amevaa kwa sababu alikuwa na hela. Alikuwa amewaajiri vijana wa kubeba nguo zake, kumshikia nguo zake zisiguse chini. Hela. Sasa wakati anatembea tembea na wale chawa wake wale, nini Mungu alichomfanya? Pale walipofika ardhi ilipasuka. Ilipopasuka wakadidimia ardhini. Mpaka leo ndugu zangu, Karun na wale watu wake hawajafika ardhi ya saba. Wanakwenda wanapata kisago. Karun alikuwa na hela sana, yuko wapi? Wakina Abu Lahabi, Abu Jahal wako wapi? Sasa utukufu wa jina lake Al-Aziz fi intiqamihi mimman asa. Al-Ghafur, Allah wa huwa al-Aziz al-Ghafur. Allah ana nguvu za kuadhibu kwa aliyemwasi, lakini Al-Ghafur, Qurtubi akasema liman taba, kwa yule ambaye atakayeleta toba pale amekumbuka kwamba amemwasi Mwenyezi Mungu akaleta toba, Allah ni Ghafur. Mwenyezi Mungu ana sifa ya sabur. Sabur ni subira ambayo haina mfano wake. Subira hii anayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia tunavyomtukana Mungu. Tunavyomtukana Mungu. Mungu ana mtoto, amezaa, wala hana neno, na Mungu anamfanyia mambo yake. Angalia wanavyofanya maasi watu, ulevi, dhulma, bangi, uzinifu. Kuna watu wanakula mchana, Mungu hana haraka nao. As-sabur. Ingelikuwa mimi na wewe tungewafanya nini? Kamata weka ndani, kamata weka ndani, piga huyo, tia adabu huyo mpaka akome. Lakini Allah as-sabur ni subira ambayo haina mfano. Aya inayofuatia aya 3, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mulk asema alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, Allah ndiye ameziumba mbingu saba. Qur'ani inatuthibitishia mbingu zipo saba. Tibaqan ba'daha fawqa ba'd wal multaziqu minha atrafuha, mbingu zimeshikana moja baada ya moja, zimeungana. Tibaqa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba mbingu saba. Mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Na mwanadamu wa kwanza kufika mbinguni ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sio Marekani. Hao wamekwenda hapa tu, wamekwenda hapa tu. Mtume Muhammad sallallahu amekwenda mpaka mbingu ya saba na akavuka mbingu ya saba na akarudi mpaka ardhini. Operation ya kwanza anafanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado mtoto mdogo sana, ana miaka 8, yuko katika badi ya Bani Saad, yupo shamba huko kutoka pale Maka kwa Mama Halima, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amefiwa na babake bado mdogo sana. Na watu wa Maka mila na desturi walikuwa na kawaida, wanapokuwa watoto wamefikia miaka 2, 3, 4, wanawapeleka nje ya Maka kwenda kupata ile lugha ya ufasaha na tabia njema na maadili mema ya shamba, kuwatoa mjini. Sasa kule anacheza na wenzake, wakaja malaika wakamweka chini, akafanyiwa operation, ukatolewa moyo, ukasafishwa. Baada ya kusafishwa ukarudishwa, mpaka anakuwa mtume alikuwa na athari ya mshono. Sasa hiyo ni operation ya kwanza. Ya pili akaja akafanyiwa alipokwenda Aqsa, ambapo ndio alikwenda moja kwa moja mpaka mbinguni. Allah anasema alladhi khalaqa sab'a samawati, Allah ndiye aliyeziumba mbingu saba. Tibaqa ni moja baada ya moja. Maana kama hapa tulipokaa, chukua mfano, halafu inayofuatia hilo ni paa la mbingu ya pili, linalofuatia ni paa la mbingu ya tatu. Tibaqa zimekwenda tabaka kwa tabaka. Allah akasema ma tara fi khalqi rahman, hutoona hutogundua katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, min tofauti, dosari.
Hutoona dosari. Hapa tukisimama sana unaweza kuona kuna vipande vipande vya mawingu. Haya ni mawingu ya mvua, lakini mbingu yenyewe hapana. Na haya yanatembea, mawingu haya yanatembea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hutaona katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tofauti, dosari. Farji'il basara, angalia tena kama unataka kutoa dosari. Hal tara min futur, je, unaona katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu kuna dosari yoyote? Hakuna dosari. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma rji'il basara, kisha rudia, angalia tena, karrataini, tena angalia tena na tena. Yanqalibu ilaika albasaru, macho yako yatarudi kwa sababu umeangalia sana. Khasia, yakiwa yamechoka. Wa huwa hasir. Khasia yani yamekodoka. Wa huwa hasir. Hapa tunapata fundisho kwamba unapoangalia kwa muda mrefu sana, wakati mwingine unaweza ukiangalia kwa muda mrefu sana, ukisema uangalie, utakuta kama macho yana aina fulani ya mawingu mawingu yanayokuwa yanatembea. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad zayyana as-samaa ad-dunya, hakika nimezipamba mbingu za dunia. Mbingu ya dunia hii ameipamba Mwenyezi Mungu bimasabiha, kwa kuweka taa. Ameziita taa ambazo ndio hizo nyota. Sisi tunaoishi hapa mjini hatujui thamani ya nyota, lakini vijijini ambapo hawana taa wala sola, ukitazama juu unaziona nyota. Na hata kama ni mwezi, kipindi cha tarehe 14, 15, 16, mwezi unaonekana kabisa vijijini pahala ambapo hakuna. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad zayyana as-samaa, hakika nimeipamba mbingu, nimeipamba mbingu. Watusamma alkawakib liidaatiha, pia vile vile inaitwa nyota kwa sababu ya kung'aa kwake. Bimasabiha, kwa kuweka baul mulabasa, bimasabiha, kwa kuweka nyota ambazo zinang'aa. Wajaalnaha, na nimeziweka hizi nyota. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameziweka nyota? Rujuman lishayatin, hali ya kuwa ni vipopoleo kwa mashaitani. Mashaitani, Ibilisi anajitahidi na wanaye wanakwenda mpaka mbingu ya kwanza ili kwenda kusikia kuna habari gani. Wakifika kule wanapigwa, wanakimbia. Wakifika kule wanapigwa. Wajaalnaha rujuman lishayatin. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir, wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir, na nimewaandalia mashaitani na wafuasi wao adhabu kali, adhabu kali ambayo ni adhabu inayotuandaa na kutusubiri ni mimi ama wewe. A'tadna lishayatin ashadda al-hariq, nimewaandalia mashaitani moto mkali sana. Moto atakaoingia Ibilisi na wanaye ni mkali sana, mkali sana. Wa a'tadna lahum adhab as-sa'ir. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walilladhina kafaru birabbihim, na wale ambao wanaomkufuru Mola wao, Mola wao wanampinga Mola, wanamkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu hawana habari na Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajui kwamba kuna Mungu, yeye na kazi tu, yeye na dunia tu, yeye anajua kila kitu ni IT, kila kitu ni sijui nini, kila kitu, yani hana habari. Mpaka mwingine anakuambia bwana, haya mambo mengine bana ni nature tu, yanakwenda kwa nguvu za nature. Sasa unamuuliza nature ni nani? Nature ni nani? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walilladhina kafaru birabbihim, na wale wanaomkufuru Mola wao, adhabu jahannam, watapata adhabu ya jahannam. Wa bi'sal masir, ni pahala pabaya sana, ni makazi mabaya sana. Jahannam ni kubwa sana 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 sana, lakini jahannam ina underground. Jahannam ina underground, ambapo underground kule Watakaa wakina Firaun, Qarun, kina Abu Jahli pamoja na wanafiki. Innal munafiqina fi darki al-asfal minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika shimo la mwisho la moto. Ndugu zangu, kama joto hili tunalisikia hivi na hivi sasa, mjue jahannam inapumua, moto unapumua sasa hivi. Huu ni mvuke wa jahannam. Je, moto wenyewe itakuwaje? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wameandaliwa adhabu kali, asema idha ulqu fiha, watakapoingizwa humo katika huo moto. Qurtubi akasema yani al-kuffara, idha ulqu fiha, hawa makafiri ambao hawamwamini Mungu na wale ambao waliokuwa hawamwamini Allah, wamemwacha Allah, wakiingizwa humo ndani, sami'u laha shahiqa, watausikia moto unatoa sauti, wahiya tafur, ukiwa unachemka. Wahiya tafur, kama vile kuni, kila unavyoongeza kuni kavu ndivyo moto unavyozidi kuchemka. Idha ulqu fiha, watakapoingizwa humo ndani, turihu. Imamu al-Fakhr Razi akasema turihu kama tutrahu al-hatab au kama yutrahu al-hatab fi an-nar al-azima wa yurma bihi, yani watakapotupwa humo motoni, hao watu wa motoni na makafiri, sami'u laha shahiqa, watausikia moto unatoa sauti. Qurtubi akasema sautan. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema ashahiqu li jahannam inda ilqa'i al-kuffar fiha, sauti ya jahannam itatoka pale makafiri watakapoingizwa mle ndani. Hasira tashhaqu ilaihim shahaqata albaghlati lishair, moto utakuwa unawatamani, unahamna makafiri namna walivyomuasi Mwenyezi Mungu, kama vile ngamia unapompelekea majani, ana muda mrefu ana njaa, basi ukimpelekea majani yule ngamia anakuwa anatoa sauti ya ile hamu. Basi moto wa jahannam watu wakitupwa mle ndani utatoa sauti. Allah atulinde na moto. Sami'u laha shahiqa, watausikia moto unafoka, unatoa sauti. Wahiya tafur, Qurtubi akasema wahiya tafur ay taghli, unachemka. Moto utakuwa unachemka. Kila watu wakiingizwa motoni, moto unachemka. Kila watu wakiingizwa motoni, moto unachemka. Ndugu yangu, umekufa bila kusali, umekufa bila kusali, umekufa unamwasi baba na mama, wewe una ugomvi na baba na mama, watii baba na mama, unamchukia baba na mama. Baba na mama hata kama watakuwa ni wakali sawa, lakini ni mama ni baba. Inafika pahala unajisalimisha kwa baba na mama. Umekufa, ulikuwa na uwezo wa kutoa zaka, hukufanya mahesabu ukatoa zaka. Ulikuwa na uwezo wa kwenda haji, ukwenda kuhiji, hujafunga Ramadhani. Umekufa una vimada vya kiume. Mwanamke unamkuta na wanaume kama watatu wanne, wote anadanga nao. Mwanaume unamkuta na wanawake karibuni sijui wangapi, 6 7, wote anadanga nao. Hii ni adhabu ndugu zangu, na siku ya Kiyama tutafufuliwa kila kitu na ushahidi. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Wajaat kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid. Katika Surat Qaf, sura ya 50, Allah anasema atakuja kila mwanadamu siku ya Kiyama, majini na wanadamu. Saiqun, atakuwa na malaika huko nyuma, kama vile watu wanapopelekwa mahakamani siku ya kesi, si wanakuwepo askari hapo? Basi siku ya Kiyama kila mtu nikiwemo na mimi nitakuwa na malaika huko nyuma, washahidi na ushahidi wa kile nilichokufa nacho. Unafufuliwa, una viatu vya msikitini umeiba, unavyo mkononi.
Unafufuliwa umevaa sanda za watu, ulikwenda makaburini na yule maiti unaye, lakini yupo hai. Unafufuliwa mwanamume, una wanawake kama 6 7 umedanga nao, yani zimegandana hapa, utadhani kama vile vocha za simu. Mwanamke anafufuliwa, USB za wanaume na power bank zinaning'inia namna hii. Haya huwezi kuyaamini, subiri ufe, subiri ufe. Kama yanachekesha haya sawa, lakini ni kweli. Kila kitu ushahidi. Ardhi yawmaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha, siku ambayo ardhi itasema, ya Rabbi, huyu alikaba juu yangu, alimpiga mtu kabali, akampiga upanga. Ya Rabbi, huyu alimlisha mtu sumu. Ya Rabbi, huyu mtu alimtupa kwenye kiroba. Ya Rabbi, huyu alinyang'anya mali za watu huyu. Ya Rabbi, huyu alikwenda makaburini kuwanga. Ardhi inasema wallahi, wallahi, wallahi. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha, siku ambayo ardhi itasema, ardhi itasema bi anna rabbaka awha laha, kwa sababu Mola wako ameiambia sema, uliona nini? Ardhi inasema. Ardhi itatoa sauti ya sabufa, mikono itasema, mapaja yatasema. Hapa kwenye mdomo panapigwa super glue, maanake mwanadamu ukimwacha ajitetee we, na Mungu mwenyewe anatujua, si ndio ametuumba hapa? Watu wanaweza kupiga pambamba mpaka mbele ya Mungu. Sasa dawa yake funga hapa pambamba, hamna kuongea, hamna kuongea. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema idha ulqu fiha, watakapotupwa katika huo moto, sami'u laha shahiqa, watu wa motoni watausikia moto unatoa sauti, wa hiya tafur, ukiwa unachemka. Takadu tamayyaz minal ghaidh. Subhanallah, Qur'ani inasema moto unakaribia kuchanika kutokana na hasira ya wale walioletwa motoni. Yani imesha moto umemind kwamba mimi nyie si ndio mlikuwa mnamsumbua Mungu wangu, mimi nawashughulikia tu leo. Takadu tamayyazu min alghaidh, yani tataqatta wa yanfasil ba'daha min ba'd. Sa'id ibn Jubair rahimahullah katika Kibaru Tabi'in anasema moto utakaribia kupasuka, yani kuchanika wenyewe yani uchanike. Kullama ulqiya fiha fawjun, kila likitupwa likiingizwa kundi la watu motoni. Kullama ulqiya fiha, kila likiingizwa kundi humo, saalahum khazanatuha, yule mlinzi wa motoni atawauliza, alam yatikum nadhirun, kwani jamani hamkujiwa na waonyaji? Mbona mnaletwa motoni? Mitume hawakuja? Mashekhe hawakuja? Hawakuwepo mashekhe jamani? Vipi? Maanake ni kwamba kama yeye mwenyewe anashangaa, kama vile watu wanafanya jambo ambapo lilishatangazwa, mwisho anaambia jamani, hamjasikia tangazo? Gazeti fulani, gazeti fulani, TV fulani, mtandao fulani wametangaza, hamkusikia? Bwana tulisikia bwana, lakini bwana tulikuwa bize. Shauri yenu. Sasa watu wa motoni, Qur'ani inasema takadu tamayyaz, takadu tamayyaz. Qurtubi anasema yani tamayyaz tataqatta wa yanfasil ba'daha min ba'd, moto utakaribia kukatika, yani kuchanika, utakaribia kuchanika. Qala Ibn Zaid tatafarraq min alghaidh, min shiddati alghaidh ala a'da'i llah, moto utakuwa una hasira dhidi ya adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sa'alahum khazanatuha, atawauliza yule mlinzi, alam ya'tikum nadhirun, nyi hamkujiwa na waonyaji, mitume, mashehe, darsa mbali. Sasa moto wa Jahannam utakuwa ni wa namna ile wote. Fasuhqan li ashabi sa'ir, adhabu kali itawapata watu wa motoni.
Kwa sababu walimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasuhqan li ashabi sa'ir, Qurtubi akasema fabu'dan lahum min rahmatillah, watatengwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Sa'id ibn Jubair, Sa'id ibn Jubair anasema huwa wadi fi jahannam, suhqan ni jangwa lipo motoni, yuqalu lahu sahqu, linaitwa sahqu, ni jangwa, uwanja mkubwa sana upo motoni. Wakati hapo hapo motoni kuna jangwa kubwa linaitwa wailun. Wailun, wailun likulli humazatin lumaza, fawailun lilmusallin, wailun lilmutaffifin, wailun lilaqabi minan nar. Jangwa hili Mtume anasema wailun lilaqabi minan nar, adhabu kali itavipata visigino, yani moto mkali itavipata visigino. Baadhi yetu sisi tunapotawadha ile haraka haraka, unaweza kukuta sehemu hii haijapata maji, mtu anatawadha tu bila kuzingatia wala kujali. Sasa ile sehemu ambayo haikupata maji itapatwa na moto, itachomwa na moto. Kwenye miguu yetu itachomwa na moto. Hawa kina dada siku hizi wanabandika kucha, 98.5% wanawake wanatembea na hedhi na janaba na nifasi. Mpaka baadhi ya wanawake wa Kiislamu wameiga ushenzi huu wa kubandika kucha za rangi, na imeingia fashion. Waangalieni hata watoto wetu majumbani, imeingia fashion, wanafuga kucha mpaka wanafunzi. Leo wanafunzi wawili, kipindi changu cha kwanza na cha pili katika somo la Arabic Mkwajuni pale, nimewatoa kwenye kipindi, nikaambia hamkai, lazima mkakate kucha. Wamekwenda kukata kucha, wamekuja kunionyesha kucha zao zipo, wanafuga kucha. Ndugu zangu wanaume, tumekatazwa kuweka kucha. Vitu vifuatavyo visikae zaidi ya siku 40. Kitu cha kwanza kucha. Kitu cha pili nywele za kwapani. Kitu cha tatu nywele za YouTube. Watu wazima mmenielewa nikikusudia YouTube au niseme lugha yenyewe? Na nywele za dukani, hapo mmenielewa eh? Hizi nywele hazitaki kukaa, usiziache mpaka zikawa nyingi. Na hivi sasa imeingia fashion, hasa Dar es Salaam, sijajua mikoani, lakini Dar es Salaam imeingia fashion. Wanakwenda katika maduka haya cosmetics, kuna aina fulani ya mafuta wanapaka sehemu za kwenye zile nywele za YouTube, nywele zinakuwa na mvi hizi za hapa zinakuwa nyeupe. Sasa bebi na shosti wake kuvuliana nguo wanakuta kweupe, kumekucha. Hiyo ndio fashion imeingia mjini. Usagani nimepata wapi? Mimi nakaa mjini, sikai Buza, sikai Kisewe, mimi nakaa mjini. Kuna mafuta yanauzwa madukani, wanajipaka sehemu hizi kwenye hizi nywele, inapakaa mpaka zile nywele zinakuwa nyeupe. Si mnaona siku hizi kuna watu wanatembea na mvi hivi sasa? Unajua zamani mtu alikuwa kuambia mvi, tuheshimiane bana, mimi nitakuwaje na mvi? Lakini hivi sasa mvi sio uzembe, sababu zinanunuliwa na mtu anaona fahari kuwa na mvi. Sawa, mpaka leo nimeswali, kuna mtu mwingine ana mvi chwa chwa zimerefuka namna hii. Sawa. Sasa yani hivi wanapaka dawa kabisa, inakuwa ni mvi. Sasa mpaka kwenye sehemu hii ya YouTube, mpaka kwenda kule machimbo ya Tegeta kwenye kokoto kule wanapakaza, nywele zinakuwa nyeupe. I don't know wana enjoy nini, na uhakika wenyewe watakuwa wanaona raha, wanaona raha. Tumeelewana ndugu zangu? Huu ni uchafu. Madaktari wanatufundisha kucha zinapokuwa ndefu, kuna baadhi ya chawa, sababu kichwa kina chawa, kichwa kina chawa, na hapa kwenye YouTube kuna chawa. Chawa hapa huwezi kuwaona, na ndiyo maana kuna baadhi yetu wengine, hasa hichi kipindi cha joto, kuna mwingine utamkuta anajipiga gita tu hapa, anajisugua tu hapa.
Kuna chawa wanatembea, wale chawa wanatembea taratibu, kwa mwanamke ni hatari. Wakitembea mpaka sehemu yake ya siri, wakienda kwa mfumo ule, sababu wanatembea mwenyewe hajui. Wakifika kwenye mfumo wa uzazi wanaharibu uzazi. Ndio maana tumeambiwa tukate kucha, nywele za kwapani, sawa, nywele za kwapani tuzinyoe, na nywele za hapa YouTube mpaka kwenda kwenye machimbo ziondoe. Nenda dukani kanunue wembe, kaa chooni peke yako, chooni taratibu taratibu, umeweka na kioo unajiangalia tu mwenyewe, unajipiga kamera tu taratibu, unaondoa taratibu taratibu. Sawa, tumeelewa ndugu zangu? Sasa katika watu ambao tutaadhibiwa, kucha zimekuwa ndefu, sababu maji ya udhu na josho la janaba, hedhi, nifasi kwa wanawake hayafiki kwenye ukucha wa kawaida, yanaishia kwenye rangi. Akina baba, mmenielewa? Kucha, tusifuge kucha. Halafu unapokwenda kustanji haja kubwa, unapokuwa unastanji haja kubwa, unaposafisha mkono lazima kuna vumbi vumbi litabaki. Na ndiyo maana baadhi ya misikiti mingine tumewekewa sabuni. Ukitoka toilet you have to wash your hands with the soap. Osha mikono yako na sabuni. Osha. Katika sadaka ambazo Waislamu tunatakiwa tuzifanye katika misikiti ambayo kuna maeneo ya kuweka sabuni, ukienda msikitini nunua sabuni ya unga, Omo, Dolph, sijui nini, mwaga pale. Kila anayekuja anasafisha mikono yake na kubakia, anapeleka maji yake salama kinywani na puani salama. Ina maana umesababisha mwenzako afya yake kuwa salama, unalipwa sababu umemsababishia mwenzako kupata afya nzuri. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Tujitahidi. Kwa hiyo ni kwamba watu wa motoni watalia sana sana sana. Allah anasema fasuhqan li ashabi sa'ir, fasuhqan li ashabi sa'ir, wametengwa mbali, wametengwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo tunaishia hapa, tukiwa tumeishia katika sura ya, tumeishia aya ya 11. Insha Allah kesho tutakwenda katika aya ya 12. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Tumeona watu wa motoni wanafanya nini. Kwa hiyo kesho tutaangalia, je, wale ambao waliokuwa wakifanya mambo kwa kumuogopa Mola wao watalipwa nini? Ni hapo kesho katika Suratu Al-Mulk. Tujitahidi ndugu zangu, tujitahidi kuisoma Suratul Mulk kama tulivyoelezana jana faida. Suratul Mulk ni sura ambayo itatutetea kaburini kwa yule msomaji, na ni sura ambayo malaika watakapokuja kichwani, naambia msimsogelee huyu, kaeni, huyu alikuwa anasoma. Wakija miguuni, malaika wanaambia ondokeni, huyu alikuwa anasoma Suratul Mulk. Kwa hiyo tujitahidi kusoma, na kile kisa tulichokitaja, mnakumbuka jana tumesoma kisa kimoja. Yule bwana alikuwa anasafiri, mnakumbuka? Alikuwa anasafiri akaweka hema lake, kumbe ameweka pahala ambapo kuna kaburi. Akasikia chini kuna mtu anasoma tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa. Aliporudi akaenda akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, mimi katika safari yangu nimekwenda, nilipofika nimeweka hema pahala, sikujua kama lile hema lipo kwenye kaburi. Nikamsikia mtu anasoma Qur'an, Suratul Mulk. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ile ni sura ambayo mtu akiisoma inamuokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni munjia. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, tujitahidi kuipata na kuisoma hiyo sura. Maana yake ni kwamba wanasema hata kama wewe kitu hukitumii, basi wape wenzako wafaidike nacho, si ndivyo ilivyo? Hata kama wewe huwezi, basi wape wenzako wafaidike, ili waweze na wao kupata faida insha Allah. Hiyo ni faida ya leo. Tujitahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Allah atupe afya njema, atufutie madhambi yetu, tuondolee mazito katika maisha yetu.
Allah atuondolee mazito katika nchi yetu. Allah atupe amani na baraka katika nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate vizazi vyema. Mwenyezi Mungu atujalie tupate wake zetu wawe wema na waume wawe wema. Wakina mama, wakina dada ambao hawajapata waume wapate waume, na wale akina baba ambao hawajaoa wapate wake wema. Mwenyezi Mungu awajalie wapate vizazi vyema, na sisi wanamume tuliopo katika ndoa tukitaka kuchepuka na kina wake zetu wakichepuka, basi Mungu ajalie tukiwemo, nikiwemo na mimi tuweze kufumaniwa inshallah. Mungu ajalie tufumaniwe wenye ndoa tukichepuka. Itikeni. Mungu ajalie wale wote tuliopo katika ndoa nikiwemo na mimi tukichepuka tufumaniwe, tugandane, tutembezwe barabarani. Aya, sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam.